Amegoma kwenda. Lakini kuna swali ambalo limewekwa kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge mbele, wanauliza hivi: je, no reforms no election wataweza? Je, no reforms no election wataweza? Msikilizaji nawe
Au ndio ile kukata tamaa na bahati.
sasa msikilizaji nawe kama una jambo hebu tuandikie wataweza. Namba ni 0755 096159. Tuwajibu gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Ndio mshike mshike mahakamani. Chadema yashindwa kutamba jana.
Yeah, kilichotokea jana ni kuimarisha ulinzi, si ndio? Lakini pia polisi ni kama walitumia nguvu zaidi, yani nguvu ya ziada, nguvu zaidi ya ile ambayo ilitakiwa
Wanaita excessive force.
iliyotakiwa itumike. Lakini sasa hiyo inaleta picha gani? Inaathiri hiyo imeathiri taswira ya vyombo vya usalama, kwa sababu ni kama design fulani pale. Ukiangalia Ali Mohamed, ukiachilia mbali farasi uliowaona, kulikuwa kuna vikosi vya mbwa wakali. Unaelewa, wale mbwa ambao muda wote meno yako nje, sio? Unaelewa?
Nimeona kama kuna mbwa kama kiroboti. Hujaona roboti mbwa jana?
Hapana, hapana bwana, walikuwa ni mbwa wa kawaida.
Hujaona?
Lakini ukiachia hivyo, nafikiri ni utaratibu uliokuwa umewekwa, licha ya kwamba ni haki ya kila mwananchi kweli kufika mahakamani kusikiliza, au sio bwana, mwenendo wa kesi unavyoendelea. Lakini kwa kile kilichofanyika jana kilikuwa kinachochea taswira ya jeshi la polisi au vyombo vya usalama kwa wananchi, lakini pia migogoro ya kisiasa. Sasa nini kitakiwa kifanyike kama hali ilikuwa hivyo? Na uliona baadhi ya wananchi, baadhi ya wanachama wa Chadema walikuwa wanajishuti na simu zao kwamba wameumia, suruali zina damu na nini.
Wengine wanasema wamepigwa, wametekwa, wakaenda wakatupwa Bagamoyo.
Wengine wanasema wakatupwa Bagamoyo, wengine wamepelekwa makwao usiku.
Wengine wanasema, wengine wanatafutwa hawaonekani, haijulikani wako wapi.
Yes, wako wapi? Kwa hiyo hii ina na ndo tulichokisema siku ile wakati kundi la bodaboda siku ya kwanza kabisa tunazungumza na BK hapa kwamba kundi la bodaboda muangalie namna ambavyo mnaweza kushughulika na mambo yenu, si ndio? Wakati siku hiyo tunasema hivyo, ndicho hiki kimejirudia. Unajua kuna wakati inaweza ikawa ni haki yako kabisa kuipata, lakini utaratibu umebadilika, ukakuta utaratibu umebadilika. Sawa? Kwa hiyo kama utaratibu umebadilika, nini ufanye? Fuata utaratibu. Niliangalia clip ya Dorothy Semu wakati anazuiliwa kuingia mahakamani, si ndio? Baada ya mabishano hapa na pale, aliamua kufuata utaratibu. Then anarudi nyumbani akiwa safe.
Ndio.
Sasa niliona vijana wengi waliopigwa na mpaka kushuti wamejaa damu suruali na nini, ni wale wasiofuata utaratibu na kujitaka kujifanya uonekane kuwa wewe ni shujaa. Si unaelewa? Polisi hawako pale kukufanya wewe uonekane wewe ni shujaa au nini.
Sasa hapa tusaidiane ndaki hapo. Ufuata utaratibu gani? Hao watu walikuwa wanaenda mahakamani kusikiliza kesi ya mwenyekiti.
Sasa tumeenda mahakamani, nisikilize, tumeenda mahakamani kusikiliza kesi ya mwenyekiti. Tumefika mahakamani, utaratibu umebadilika. Si unanielewa? Polisi hawataki sisi tuingie mahakamani kwa sababu zao.
Yao.
Si ndio? Kwa sababu zao.
Hiyo mahakama yao.
Sio ya kwao, lakini wameainisha sababu zao.
Zao.
Ingawa ukisikiliza vizuri wa viongozi wa Chadema wanakuambia sababu zilikuwa hazielezwi. Wanasema tu ni maelekezo, ni maelekezo. Hata Dorothy Semu naye anasema ni maelekezo, lakini sitaki kujua ni maelekezo ni nini, lakini ni sababu zao, si ndio?
Sawa, ndio.
Kama umekuta taratibu zimebadilika na wewe ni kijana, basi fuata utaratibu. Shida inakuja kwenye nataka nionekane shujaa, napambania chama changu, si unanielewa? Hapo ndo shida inapokuja.
Haya msikilizaji, nawe mawazo yako ni yapi? Weka comment zako hapo, lakini tuandikie ujumbe mfupi vile vile 0755 096159. Tunaye wakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini kiongozi wa jopo la mawakili wa Tundu Lissu, wakili Dr. Rugemeleza Nshala anatueleza hapa jana baada ya kushindikana Tundu Lissu kupelekwa mahakamani, wananchi kuingia mahakamani na kesi yenyewe kushindwa kusikilizwa hata kwa njia ya mtandao.
Kushindwa kusikilizwa. Mpaka
Lissu amekataa.
Lissu alikataa.
Dr. Nshala, kiongozi wewe wa jopo la mawakili wa Tundu Antipas Lissu, hebu tueleze wewe, tueleze full story kilichojiri, kimejiri nini?
Tano